Bonjour à tous, nikupatie karibu ku Chakula Safi Plus. Leo tutaongelea vitamine B12. Eske unayua ke uko na problème kama haukulake chakula za kutokana na wanyama? Vitamine B12 inasaidiaka sana mu création ya globule rouge na aussi inasaidia cerveau ya mtu kutumika mzuri na aussi usikuwe na mafatigue. Kama hauyajiabonner, ponda kus'abonner, ponde na kuj'aime, utie maoni yako mu commentaire juu usikuwe na rater ma video zetu za kila siku.
Hey!
Vitamine B12 yeko na nom scientifique yayo scobalamine ni vitamine ya lazima sana mumwili ya mutu. Hii ni vitamine yenye inasaidiaka mukutengenezewa kwa globule rouge na inasaidia aussi ku système nerveux na aussi inasaidia mutu mukukua na nguvu. Leo tutaona machakula zenye unaweza pata amo hii vitamine B12 na inaweza kukusaidia nini au carence yayo inaweza kuletea maproblème za B12.
Vitamine
Yeko na jina yayo scientifique scobalamine, ni vitamine ya lazima sana yenye inatusaidiaka mukutengenezewa kwa globule rouge na aussi inatusaidia kuimarisha système nerveux na aussi inasaidia mutu kukua na nguvu. Leo tutaona chakula zenye zinaweza toka amo hii vitamine B12, carence yayo inaweza leta nini na aussi signe zinaweza kuonesha kama uko na hii vitamine B12 ya kidogo. Tutaanza na signe za kuonesha ke uko na vitamine ya kidogo mumwili. Signe ya kwanza ni uchovu mara kwa mara, unasikia unachoka kila saa na haukufanya kitu, unasikia unachoka. Ya pili ni udhaifu, unasikia mwili yako mahake udhaifu, hauko unajisikia bien, ile nayo ni signe ya kuonesha ke uko na vitamine B12 ya kidogo. Ya tatu unasikia kizunguzungu, vertige, maana unasikia unasimama, unasikia unataanguka, ile nayo ni signe ya kuonesha ke uko na vitamine B12 ya kidogo. Ya ine ni ganzi mumigulu na mumikono. Na ya tano ni kusahau. Njo bale batu wenye wanambiaka wende niletea hata omo kubutiki, anaenda na kuletea hata jus, hata leta bye ulimutuma, maana aleta bye biko tofauti na vyenye ulimutuma, ule naye anakuwaka iko na carence mu vitamine B12. Batu be bako cible sana sana ni batu benye habakulake chakula za kutokana na nyama, pale tunaona ba vegetarien. Ndio nakumbuka kwa mtu wenye alikuwaka aliniulizaka se différence ase kuko différence gani entre vegetarien na vegetalien. Nikwambie ke vegetarien ni mtu mwenye anaweza kuwa hakulake nyama au samaki me na anakulaka vyote vya kutokana na wanyama, mayai, yaourt, fromage, me hata kula nyama na samaki.
Maziwa
Na vegetalien ni ule mwenye maake kila kitu chote cha kutokana na manyama hawezi kikula. Njo tofauti yenyeko entre vegetalien na vegetarien. Na wengine mweko cible ni wazee, wazee kuanza kusekanta kupanda. Na watatu weko cible ni mutu mwenye digestion yake haitumikake bien, saa kudigérer na kuwa un peu difficile, ule naye ko mu cible ya kuwa na carence ya vitamine B12. Chakula gani zenye tunaweza toshamo vitamine B12? Vitamine B12 iko mu Nyama, samaki, mayai, maini na mu fromage. Zile njo chakula zenye tunaweza pata amo hii vitamine B12 ya mingi tena ya kutosha. Sagisi nilikwambia kukosa vitamine B12 uko na risque za mingi za mingi tena kukuwa na sahau surtout. Ni mzuri sana kuwa nakula chakula za kutokana na wanyama, na kama uko vegetarian unazongelea waganga juu waganga wanakuwaka na madawa kwa hospitali za vitamine B12 wanakuwa kusupplémenter nazo. Mimi nakushukuru wewe mwenyewe ulikuwa na sie mwi video. Kama hauyaponda kus'abonner, ponda kus'abonner, uponde na ku j'aime, utie na commentaire yako, utakuwa umetusaidia. Merci.